Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Hapa kuna audio ambayo nataka nikuchezee. I don't know kama mmeisikiliza au bado, lakini nataka niamini kwamba watu hawajaisikiliza. So kwanza kabisa tutaisikiliza alafu tuizungumzie kwa sababu ndo ina topic ambayo nataka tu discuss kwenye video hii hapa. Audio ni ya AG Muturi, Attorney General, si ndio? Muturi akinung'unikia namna vitu vilivyo kwenye serikali hii hapa ya Kenya Kwanza, na nahisi hana nguvu tena kama Attorney General. Jamani, kuna watu tena wadogo zake ambao kwa namna anavyoizungumzia wao ndo wanapewa nguvu nyingi zaidi kuliko yeye ambaye anatakiwa kuvifanya hivyo vitu ambavyo wanafanya wadogo zake, mtazamaji wangu. Na hapa ndo mambo yalipo, kwa sababu I think Wakenya wanataka kujua za ndani kabisa kwenye serikali hii hapa ya William Samoei Ruto, kwa sababu mimi naamini kitu kimoja, kuna mengi sana ambayo Wakenya wanafichwa. Sio kama mnanielewa, kuna mengi sana Wakenya wanafichwa and wakianza kabisa kuzungumza hivi, sema tutajua mengi na mengi zaidi, na naamini kuna mengi zaidi ambayo yanaendelea. So nisipoteze muda, sikiliza.
All right, let's focus on other stories tonight. Attorney General Justin Muturi has revealed that important decisions concerning his docket, like appointments of senior officers and bills finding their way to Parliament, are being made without his approval. The chief government legal advisor told Parliament that the Public Service Commission has been making appointments of senior officers in his office without his knowledge. He spoke as he made a case for the independence of his office.
And all the things that are happening.
For the second time in as many weeks, the Attorney General was appearing before a parliamentary committee, this time speaking out for the need for his office to be independent.
No, you know, I wouldn't have any.
The Attorney General further making a case for the need to have a board that will help in managing matters of human resource in his office. Currently, the Public Service Commission performs this function.
I have, for instance, a gentleman who works at State House, but he was appointed by the Public Service Commission to the level of Senior Deputy Solicitor General. The current Chief of Staff in the office of the Deputy President is a Senior Deputy Solicitor General. I am making my case why it is important for me to delink from the Public Service Commission, and you, this committee and Parliament could agree with me. Give me a board. It is not just in Muturi to see that. I'm not interested to appoint anybody, but a board so as to serve everybody fairly.
Muturi says these decisions by the PSC have adversely affected how staff members work there.
Operationalized. The Office of the Attorney General Act has not been operationalized. That, I think, maybe in a sense, I would want to say that this is what pushed me into looking at why are staff exiting in such large numbers. And I looked at it and I said, look, even when I make, I say we want to appoint a state counsel to go and work in some ministry, sometimes you hear Public Service Commission saying, "No, no, no, that's our work. We are the ones who deal with the public civil servants."
He also clarified the manner in which those seeking legal advice of his office ought to operate.
When I attend meetings, I'm merely in attendance. That time I'm not advising. And I've told everybody who cares to listen that, yeah, here we are in a meeting. When you want advice, please write so that you know, you say specifically what it is you want to be advised on. So that it cannot be that everywhere people are attending a marriage ceremony, I'm advising there. No, no, no. And I'm sure you may have noticed that I'm not feasible in such functions because there is no work for me there. If we go, we maybe just go to dance and maybe eat and drink, enjoy with everybody. When it is advice, it is independent.
Muturi's revelations seemed to raise alarm with some members of the committee who sought to find out whether he was being sabotaged.
And there's no cause for alarm. Sometimes there's too much, and I think it's also healthy, it's part of our democracy, the freedom of expression.
So people, the media, at liberty to sometimes, when you offer some certain advice and they think that that may not have been taken, they think, oh, this is now war. No, it isn't.
Brenda Wanga, Citizen TV.
I think mmemsikiliza hapo AG Muturi akizungumzia mambo fulani ambayo asingezungumza sisi hatungejua. Unanipata? So it's very simple. Kwenye serikali hii hapa sasa kuna levels. Ehe, kuna levels. Sasa in fact I think nikiweka hivi wengi watanielewa, eh? Mnaikumbuka ile term shareholders? So I think kuna upper shareholders alafu kuna lower shareholders. Hapa ni wale ambao wanaweza wakafanya uamuzi, yani wale yani they can do things ambazo hawa wa chini hawawezi wakafanya. So hawa sasa shareholders ambao wako chini sasa ni wale shareholders ambao wako hapo kwa sababu ya tuko kwenye serikali. Unajua kuna watu ambao wako kwenye serikali ndio hawawezi wakaamua chochote. See, you know that. Then kuna wale ambao wapo kwenye serikali and wao kukua kwenye serikali wana uwezo wa kuamua. So you can imagine sasa, haijalishi wewe nafasi yako ni gani. Sasa hapa kitu kimoja ambacho kinajalisha by the way ni wewe una ukaribu gani na William Samoei Ruto, kwa sababu huwezi ukaniambia Muturi leo hii ana ukaribu na William Samoei Ruto afu mdogo wake sasa ndo anafanya ma appointments, maamuzi, sijui na nini na vitu kama hivyo. At the end of the day, maamuzi yote ambayo yanafanyika kwenye serikali hii hapa ya Kenya Kwanza anajua William Samoei Ruto. Kwa hiyo it's very simple. Sio kama mnaiona hivi, but it's very simple. Ndo uamuzi fulani ufanyike, Ruto anaamua. Ndo wewe ukose kufanya uamuzi, ndo unatakiwa kufanya uamuzi, then inamaanisha ni Ruto amechangia usifanye hivyo, kwa sababu I don't think kama kuna kitu kinafanyika hajui William Samoei Ruto. So kuna upper shareholders na lower shareholders. Lower shareholders wako hapa kijina tu, mimi naitwa AG Justin Muturi, niko UDA, niko kwenye serikali, but hakuna kitu ambacho anaamua. Kuna mwingine sasa unaweza kukuta hata ni PS tu, lakini kwa sababu yeye ni upper shareholder, sasa yeye anaweza akaamua, afu Muturi naye anaangalia. Anyway, nataka niwaambie kitu kimoja. Wakenya nimeona wana react kabisa na wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Nimesikia wakisema the worst part ni ukiendelea kucomplain na bado upo kwenye hiyo serikali ambao uliambia watu ni nzuri, na the same same serikali, na hata sio the same same serikali, and the same same people or the same same person complaining was one of the people who are talking about state capture. Unanielewa? Yeye anakuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazungumzia state capture. Ah, serikali ya yeye si, ama hii hapa sio state capture. Si kuna mtu ametumia nguvu fulani kufanya kitu fulani ambacho mtu mwingine ndo anataka kufanya. See, that's it. Kwani mnataka nyie mnangojea state capture gani kama sio hiyo? Kutumia nguvu. And that's what's happening right now kwa serikali hii hapa ya Kenya. They won't tell you. That's what's happening. So AG Muturi, hata ukicomplain hakuna mtu ambaye atakusikiliza ndugu yangu. Yaani wewe unaendelea kujia, ni wewe unaendelea kujitoa nguo. Sisi nao tuko hapa tutaona uchi wako, there is no problem. Endelea kujitoa nguo. You are among the people who are talking about state capture and how Uhuru's government was and stuff. Watu walikuwa wanabweka bweka tu hapa. Oh. Sasa leo mnataka kuniambia eti sasa kuna watu wanafanya maamuzi, wewe ufanye eti na bado mambo ni mengi sana, na inabidi hawa watu watuambie. And people asking mna resign lini by the way? Akina AG Muturi, watu walikuwa wanakuuliza una resign lini, wengine wanakuuliza the same way mlikuwa mna betray Uhuru Kenyatta kipindi kile na akawapa kazi. Uhuru alifanya akachaguliwa speaker by the way, I think more than 10 years ama I don't know, sijafuatilia but I think ni kitu kama hiyo. Kama nitakuwa nakosea mtu atanirekebisha hapo chini kwenye sehemu ya comments. But mtu ambaye alimsaidia mpaka muda huo walienda kumchafua wakati wa campaign. Leo sasa yeye ndo ana complain. Sasa ana complain nini? Ana complain wakati wao si ndo waliisifu kabisa. Ah, bwana, wewe ukiona umeshindwa wewe toka, resign. It's very simple. Hakuna mtu ambaye amekukwamisha hapo.
Najaribu tu kuangalia hata reactions za watu. Acha mrambwe bana. Cheni mrambwe. And kila mtu anamwambia. Kila mtu anamwambia nyie watu ndo kabisa mlibetray Uhuru Kenyatta. So leo hii mnalia eti kwamba sasa si hapo mliambiwa msiende mkaenda mkadhani yeye mnadanganywa. Sasa haya mlienda. Sasa mnatakaje? Waendelee wao, waendelee kabisa kunung'unika, waendelee kulalamika, waendelee kuzungumza ambao wanataka kuzungumza. So I don't know wewe kwako wewe unaizungumziaje hii hapa. Ruto ameanza ku but again, what I know ni kwamba kuna watu sasa, kuna kina Farouk. I'm very sure kuna watu Ruto anawasikiliza sometimes. And I'm very sure kuna watu wa karibu sana. Kuna watu wengine hawezi akaweka karibu. You know, let me tell you one thing. The same way walimruka Uhuru, the same way they can ruka William Samoei Ruto. So there is nothing new. And that's the reason there are other people ambao hawezi wakapewa nafasi kwenye serikali hii hii hapa ya Kenya Kwanza. Whether walikuwa wanatembea pamoja, walikuwa na kampeni pamoja, kuna watu hawezi wakapewa almost kila kitu ya serikali na wajue. Ruto anajua ni kina nani anakula nao, kina nani ana he knows. Si tu kwamba hawa watu wote ni marafiki zake. No, there are some people hapa amewaweka tu ili sasa ionekane kwamba ana watu, but ukweli ni ana marafiki fulani tu, tena wachache ambao ndo wanafanya uamuzi. So ukiona kina Muturi wanaambiwa wewe nyinyi wewe huwezi ukaamua, wale ndo wanaamua, wao wameshaambiwa kwamba wewe nani nani nataka uchague na uchague mtu fulani fulani aende afanye kitu fulani fulani, tuone inakuwaje. Si tu kwamba Ruto hajui, anajua. Hakuna namna PS atafanya kitu, you know, it doesn't make sense. It doesn't make sense. There is nothing like that. So mkiona vitu kama hivi vinafanyika, mjue kwamba things are not going on well. Na gonganeni kabisa, wacha wagongane. Mimi hakuna kitu kingine ambacho naweza nikasema. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.